Alex, unajua sikuelewa ulichokuwa unaniambia kwenye simu.
Hukuelewa au huamini kama naweza kununua chakula chote mlichopika leo hapa kwenye mgahawa wenu?
Ndiyo, siamini kwa sababu hujawahi kuja kununua hata andazi hapa kwenye mgahawa wetu, na siku zote umekuwa ukisema vyakula vyetu vina bei kubwa. Sasa nashangaa imekuwaje unatoa ofa ya kulipia chakula chote kilichopikwa leo.
Usikariri maisha cha usiku, mambo huwa yanabadilika. Unaweza ukaamka kesho asubuhi ukakuta mimi ndo mmiliki wa huu mgahawa.
Nimekuelewa tajiri, basi lipa hiyo hela kabisa, maana hadi muda huu kuna wateja kama 20 wamekula bure kupitia ofa yako.
Usiwe na haraka cha usiku. Kwanza wewe pamoja na wahudumu na wapishi wote mmeshakula?
Ndiyo, sisi pia tumekula kupitia ofa yako kama ulivyoagiza, lakini Alex, hebu niambie umepata wapi pesa ya kununulia kila mtu chakula?
Mimi sina pesa ya kununua chakula kwenye huu mgahawa wenu, ila kuna dada mmoja kutoka Marekani nataka nimkomeshe. Kwa hiyo yeye ndo atalipia.
Alex, ushaanza uongo sasa. Wewe na watu wa Marekani wapi na wapi?
Kuna rafiki yangu yupo Marekani, yeye ndo kaniunganisha na huyo dada.
Sasa dada wa watu kakukosea nini hadi unataka kumkomoa kiasi hiki?
Yeye ndo kaniambia nitafute sehemu yenye hadhi na utulivu ili tuweze kujadili kuhusu biashara anazotaka kufanya hapa Tanzania, kisha mimi nimsaidie kuzikamilisha.
Basi kaa pale mezani nikuletee na wewe chakula.
Mimi usinipe chakula kwanza, nitakula mgeni wangu akifika.
Kwa hiyo hata hiyo hela tumsubiri yeye afike?
Ndiyo, subiri hadi afike. Kwani hadi sasa bili ni shingapi?
Hadi sasa bili ni shilingi 800,000.
Hiyo bili ni ndogo sana. Yule dada naona amekaa muda mrefu pale, tayari mmeshamhudumia?
Hapana, hatujamhudumia. Yeye alisema kuna mtu anamsubiria, nadhani atakuwa anamsubiria boyfriend wake.
Dada, usiogope, we agiza tu. Chakula utakachokula wewe na boyfriend wako vyote vimeshalipiwa.
Usijali kaka yangu, mi nimeshiba.
Alex, mbona huyo dada afiki? Hebu mpigie simu.
Hebu ngoja nimuulize mahali alipo. Halo Malaika, uko wapi?
Niko hapa kwenye hii restaurant tuliosema tukutane.
Kumbe ni wewe.
Ndiyo ni mimi, ila nasikitika kukufahamisha kuwa siwezi kufanya biashara na tapeli, na hiyo bili utailipa mwenyewe.